Nimekuja kwako hapa. Jamaa wangu ana shida kidogo, kwa hiyo nikaona bwana nimlete kwako uweze kutatua matatizo yake.
Ndio, sawa sawa.
Ndio, labda atajielezea mwenyewe.
Karibu sana mtaalamu. Karibu sana.
Sasa mganga, mimi nina matatizo.
Ndio.
Na tatizo langu ni kubwa. Lakini naamini kwamba kwa wewe hapo linaisha. Kwa mshikaji wangu alivyonielekeza.
Ndio.
Najua limeisha kwa. Ha? Sasa mganga, kuna kidemu kimoja hivi.
Ndio.
Katika tembea tembea zangu mtaani nimekutana nacho. Nikawa nimeweka kingi, nimekitongoza yani. Sio najua katika hali ya ujana hivi, katika wana.
Ndio.
Kidemu kile kimenielewa. Piskali fani hivi.
Sawa.
Unajua nini mganga? Nikatembea njiani. Mara nipo nacho. Kila napoenda popote nipo nacho. Sijui ni jini, sijui ni pepo. Yaani hata sielewi. Yaani nataka kukiwa katika design ya uchawi, naona akiingii, maana kinavyoyuka shwa kinapotea. Mara nikikaa hivi kimeyuka, mara nipo nacho.
Sawa sawa, limeisha.
Kwa hiyo mganga, mimi nilikuwa nahitaji msaada wako.
Ana kwa hilo umefika Limeisha.
Nisaidie.
Limeisha swala dogo sana hilo. Chemitoka chegere chemito mnasegere chegere chegere cheke. Aina mimi hapa. Aina mimi sana hapa. Inama hapa. Ye. Ina mimi hapa wote. Wote na mimi hapa. Chemitoka chegere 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 chegere. Mzima vyacha. Ye.
Wewe, yaani mwanangu, kumbe wewe upo umetulia huku mwanangu, umejituliza huko au sio? Eh? Unazingua kishenzi, yaani unajua kati ya siku ambazo umezingua ni leo. Sasa wewe unaniambia kwamba mganga wako unamkubali, sasa mganga gani huyo? Eh?
Kwanza kofia yangu iko wapi na nini? Na simu yangu.
Sasa mwanangu, mimi unaniulizia kofia yako sasa mimi nimeichukua saa ngapi? Eh? Yaani baada ya kuniuliza vitu vya maana kwa mwanangu umetoka salama, alafu unaniulizia kofia mwanangu.
Oa mwanangu, mimi na mwanangu naanza kuamini mwanangu.
Oa, usinichezee mchezo, usinichezee mchezo brother.
Nisikize basi.
Mimi brother nayaelewa haya mambo, eh? Yaani kama ni kuelewa nayaelewa kinoma.
Oa, sikia mwanangu mwenyewe muuni afu kitambo tu mwanangu. Mimi hizo mambo mwanangu waga sizifagilii. Ila leo nimejionea mwanangu na oa, wewe ulisema shumileta mwanangu. Hii movie hii mimi nilikuwa na movie ya mazombi mwanangu. Mtu anabadilika muda huo. Yaani yale mazingira mwanangu mwenyewe sijawahi kuona ni live hivi. Mimi nahisi kabisa. Yule Dax mwanangu ule muuni atakuwa kafanya jambo mwanangu.
Wewe achana na masuala ya muuni mwanangu, kuna mchezo ambao unanichezea. Wewe ulikuwa unabisha kwamba haiwezekani, lakini hofia hapa kuna mchezo ambao unanichezea.
Oa.
Sasa wewe usiniambie mganga wako unamkubali, eh?
Oa,
Si ulisema uhakika?
Mganga Dele mwanangu kaishawatoa watu kibao, kaishawafanikisha watu kibao mwanangu. Hiyo mwanangu nakupa kwenye moja na mbili hajawahi kukosea. Oa, mimi sinaga namba lakini mwanangu hii hapa namba kama naiona inakuja, sijui 32, sijui 45. Hii kama utaila mwanangu, mimi naifuta mwanangu, inaga mfagili nani? Oa, Dax kafanya jambo mwanangu. Hiyo nakuchana, hiyo nakuteli kiuni, nakuteli mwanangu, nakuteli. Dax kasababisha. Dax kaeka mavi.
Mwanangu, mbona kama unaongea point sasa?
Mimi mwenyewe naona
Au Dax mwanangu ndo ameongeza kitu ndo kimetuchanganya akili.
kuteli mwanangu. Hiyo hali sio ya kawaida hii hapa. Sema nini? Tufanye jambo. Haya mazingzongo haya mwanangu. Haya mapicha picha mimi naonaga kwenye ndoto live live mwanangu hamna. Afu mimi ile nakula kila siku. Afu mimi nakulaga loko mwanangu.
Ah, huyu mwanangu bado hajatujua, eh? Bado hajaelewa mazingira yetu.
Haelewi. Oh, hatuna namba mwanangu. Oh, kwanza mimi mwanangu hata siamini mwanangu. Sikia.
Oa mwanangu, huyu jamaa asichukulie poa. Yaani sisi sio wana wa mtaani kama vile ambavyo wanatuchukuliaga. Mwanangu mimi naenda kumti. Oa mwanangu, sikwende maskani kwake mwanangu. Atatujua kwamba sisi ni watu ambao tumechizika, yani vichwa vyetu havielewi mwanangu. Yaani oa mimi nikienda pale oa.
Ni Ni huku.
Sasa mwanangu umeanza kusahau na njia kweli?
Huku.
Ah. Oi.
Wa nani anapiga hodi hivyo? Wa nini wewe jomba unapiga hodi design hiyo ase?
Sikia mwanangu. Mwanangu sijui umetupa vitu gani rasta yangu. Afu dakika sio mazingira mwanangu. Mimi nishazoea kuja kuchukua mazingira safi afu dakika ya mwisho mwanangu unakuwa unafanya vitu kama hivi.
Mwanangu ndio utoke na panga mwanangu, unajua masekeseke mangapi ambayo yametukuta kule tuliko toka.
Mwanangu ngoja nikwambie tu. Mimi nishazoea kuja kuchukua vitu vizuri mwanangu, dakika ya mwisho sijui bangi umechanganya na mavi mwanangu, mimi navuta mwanangu, na dunia inagawanyika mwanangu, tuna movie kama
Mwanangu sisi tunahitaji kitu cha maana, tuwapatia kitu cha kutuharibia kabisa.
Hebu sikia, hebu acha kuchonga sana manigi. Sawa Junior? Acha kuchonga sana.
Sasa sawa, mbona kama unanitisha mwanangu wakati mimi najua mwanangu.
Acha kuchonga sana wa Junior.
Baridi basi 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 basi.
Unanijua mwanangu, unanijua vizuri kicha wangu wa mimi wa Junior sina namba mimi mkuu.
Haina noma.
Bendera chuma, mlingoti chuma.
Sasa sikia sasa.
Wa nitakupunguza mashavu hayo jomba.
Baridi baridi baridi. Sema sasa mwanangu.
Endelea kuchonga ehe. Shida ni nini?
Da.
Nini mbaya?
Mwelekeze mwanangu mazingira.
Mbona mnashangana kama kioo jomba? Simuongee kitu ambacho nataka kuongea se.
Yaani ile bangi ulotupa mwanangu umechanganya sijui na mavi mwanangu, yani tuna vichwa vya
Sogeni kwanza kule vile. Ehe. Nakuja kuleta wa.
Amna. Sasa mwanangu sikia mwanangu. Huwezi amini mwanangu. Yaani kuna mazingira ambayo yanatokea mwanangu sasa hivi mpaka nashangaa ile bangi ulichanganya sijui na mavi, sijui ulichanganyia na nini. Yaani kuna vitu ambavyo mwanangu unavipata unaviona kama vya ajabu ajabu tu mwanangu. Yaani
Babu.
Amna sema nini mwanangu? Mazingira uliotupa mwanangu sio mwanangu yani. Mwanangu unavuta kitu mwanangu unaona kama wingu limekuja chini, hii ardhi imepanda juu mwanangu, unaona vitu vya ajabu ajabu.
Hivi jomba, ngoja kwanza nikuulize swali moja. Eh? Tula basi kwa mstari, mbona kama unachonga sana afu kama unanijua afu kama unijui. Vipi mbona unapoteza kumbukumbu mjomba?
Basi baridi.
Sikia, wewe ni muda gani mimi nakuuzia mali?
Kitambo, kitambo.
Wewe ni muda gani nakuuzia mali mkuu?
Lakini mwanangu hajakuelezea vizuri. Mpaka tunakutana na masekeseke ya watu, mtu anakutokea mara anapotea.
Anapotea.
Ha? Sasa mwanangu hicho hapo ameweka. Tuambie labda kama uliweka mavi ya marehemu, sisi tuelewe.
Nikuelekeze kitu jomba. Uko dhani bangi gani unakula? Maana bangi ziko tofauti. Kuna high grade, alafu kuna local shit. Unakula ipi hapo mjomba wangu?
Mwanangu si bangi.
Kuna wasikia wa mimi namuuliza mwenzako basi, tula basi mjomba, nilitoe begani nini hapa?
Hapo. Haya na
Wa, wewe ni kitu gani unakula man?
Yaani navuta anachovuta huyu hapo, mimi sijui kinaitwaje.
dai. Unaona yani ile kama unachonipa mwanangu, wewe nipatie tu mwanangu tukakoze hicho, kwa sababu mwanangu kuna mapicha picha ambayo tumeyapata.
Mwanangu tupe mtuliza mukare jomba wangu, mtulia hapa. Kashaanza kunong'oneza ni wachinje watu.
Sasa Dax sikia sasa sisi hapa mwanangu, sababu vichwa mwanangu vishapagawa, kwa sababu tulipotoka huko mwanangu yani da imekuwa mapicha picha. Sisi tumekuja tu tutulize kitu tu mwanangu. Ni si baadaye tukiungaunga huko na kule. Yaani sio mkali wewe ndio mwanetu wewe.
Sema unajua ni nini? Eh, sema unajua ni nini je? Wewe ni kichau wangu.
Amini.
Afu ni kitambo sana long time huko away huko chimba unye ndo tulipotokea kijiji hiyo jomba. Tumekuja kutafuta sio kutafutana huku hivi.
Unanitishaga sana mwanangu, ndio kushakuaga vitu vyako wewe. Tusaidie tukananilie.
Mimi nikajua mwanangu mtu wa kawaida.
Kwa kishabutaga hivi. Wote ile kule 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 sound ile sijui mama Diba huko. Oh, mkorofi no. Chizidax, au hapa unamkubali sana. Si.
Tajiri.
Haina baya. Daxi.
Ah, mambo.
Ndo huyo mimi.
Ana baya
Ndo
Mambo huyo.
huyo.
huyo mimi jomba. Eh? Ndo huyo mimi. Eh, ndo huyo mimi babako, ukisikia mwingine ni photocopy. Oa. Sitaki tena zesheni, sitaki mdomo, sitaki nini yani mwenyewe, sitaki tena oa. Ni kwamba nini? Mmenikuta kwanza yenyewe nimechelewa kuamka kwanza sina hasira. Mngekuta ninaye gazabu nyewe wajomba ningewatia panga leo.
Anakukubali, sema si mimi mwanao mimi. Mimi mwanao. Sasa sema nini Dax? Kuna issue moja hivi mwanangu yani.
Unajua sasa tuna harakati mwanangu. Kama kuna mishe mwanangu ikitokea nini na mwanangu hapa sisi tunapiga mishe yote, si mwanangu, si mtaani, si mainjinia makominali, si mahewa, unajua mikitaa.
Sipo vizuri yani.
Haya sasa. Mmetoka kwenye mazingira, mmeniambia nimewauzia kitu imechanganywa na nya, sasa hivi mnataka kazi. Oh, hivi mimi niwaelewaje? Sema ni nini? Mmekuja wakati mzuri kwanza. Mmekuja wakati mzuri. Yenyewe ndio nimetoka mimi mwenyewe kuamka kwanza yenyewe kwanza picha inaanza nimelewa kikuzi jana nilikuwa na hiyo moja kubwa.
Mambo yako mimi nakukubali sana mwanangu. Yaani
Kama ilivyo hapo sasa sikia. Saa ngapi kwanza sasa hivi tuende na muda babu? Sasa hivi ni saa 6 hii. Hii ni saa 6 ndo nimeamka hapa hivi. Ngoja kwanza nichome bogi moja hapo hivyo. Alafu ikifika tu saa 7:30 hamjafika hapa wajomba. Mimi sina mbili kwenye moja. Ni moja tu nabaki kuwa moja, afu mbili nabaki kuwa mbili.
Sasa mwanangu, kama ni swala la kazi, kazi tulikuwa tunatafuta kitambo. Yaani mwanangu hapo hivi umecheza.
Tunapiga kazi mwanangu.
Mwanao anaonekana mcheshi huyo.
Hamna huyu jamaa. Mimi nimepiga naye mchongo mwingi.
Yaani mwanangu mimi kwenye kazi yani nafanyaga kweli.
Tukubali tu mwanangu.
Nimechangamka yani.
Hapo hujatupa mwanangu na nili. Sema ina no mwanangu, sisi tutajua tu.
Una kichani, unaomba lift nataka nikupe na ONM ya UK ni huko kwanza wewe. Bado mpo. Oa, piteni basi hivi basi yenyewe mbio mbio afu sikia nisiwaone tena hapa hivi zaidi ya hiyo kazi nitakao hapa. Nani tena sinishawafukuza nyie? Biskari. Vipi la mama? Nipe maelekezo moja hapo.
Kaka unajipenda?
Hebu ongea basi kinachotaka kuongeleka. Masuala ya kuyapenda maisha, sijui kupenda nini. Mimi nakupenda wewe tu kama ulivyo wenyewe.
Napenda maisha yako.
Vibaya mno.
Naomba nikwambie kitu. Nimekuja hapa kwa sababu moja tu. Naomba achana na wale vijana wawili waliokuja. Kati ya wale kuna mmoja ni mpenzi wangu.
Na mama unajua nimekuwa sura ya uzuri kwa sababu wewe ni mzuri eh? Ndio nimekuwa sura ya